Karibu darasani. Karibu katika darasa la Maalim Shafii The Don. Siku ya leo utakuwa na mimi Ibrahim Nuhu na tutaangazia faida za asali. Awali ya yote, anza kusubscribe mapema ili usipitwe na nondo za Dr. Shafii The Don. Na pia unaweza kufanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Maalim Shafii The Don anasema asali inafahamika vema duniani kote kama mojawapo ya silaha ya kiajabu katika kupigana na magonjwa na matatizo yatokanayo na uzee. Sasa hivi utafiti mpya umeonyesha kwamba uwezo wa asali unaweza kuongezeka maradufu kama itachanganywa na mdalasini pamoja na michanganyiko ya kusisimua iletayo afya bora. Faida hizi za asali ni kama ifuatavyo. Kwanza ni ugonjwa wa viungo, maumivu na uvimbe, yani arthritis. Wataalamu wa lishe wanapendekeza kutumia mchanganyiko wa sehemu moja ya asali pamoja na sehemu mbili za maji vuguvugu na kijiko kimoja cha chai chenye mdalasini na kuchua sehemu zilizoathirika. Nafuu hupatikana katika muda wa dakika moja. Vinginevyo, tengeneza chai kikombe kimoja chenye maji moto. Weka vijiko vya chakula viwili vya asali kwa kijiko cha chai cha mdalasini. Kunywa asubuhi na jioni ili kuondoa maumivu. Katika tafiti iliyofanyika hivi karibuni na chuo kikuu kimoja huko Copenhagen, madaktari waliwapa wagonjwa 200 mchanganyiko wa kijiko kimoja cha chai cha asali na kimoja cha mdalasini kila asubuhi kabla ya kufungua kinywa. Asilimia 73 ya wagonjwa waliripotiwa kuwa na nafuu kubwa ya maumivu yao na ongezeko katika kufanya shughuli kama kujongea na kutembea vizuri. Pili ni kukatika kwa nywele. Asali ikichanganywa na mdalasini pamoja na mafuta vuguvugu ya olive hutoa kichocheo maridhawa cha kuotesha nywele kinachotumika katika dawa ya Doc. Mchanganyiko huo vuguvugu unapakwa kwa kusugua kichwani na kuachwa kwa dakika 15. Tatu, ukungu wa miguuni, yaani fungus. Changanya kijiko kikubwa cha mezani cha asali, vijiko viwili vya mdalasini vya chai, pakaa sehemu zilizoathirika, pakaa usiku kwa muda wa nusu saa, kisha safisha kwa sabuni na maji. Shida yako itakwisha kwenye kipindi cha wiki moja. Nne ni maambukizo kwenye kibofu cha mkojo, bladder infection. Chukua bilauri ya maji vuguvugu yaliyochanganywa na vijiko viwili vya chai vya mdalasini na kijiko kimoja cha chai cha asali. Hii huondoa bakteria kwenye kibofu. Unaweza ukatumia juisi ya cranberry badala ya maji ikiwa ambukizo la kibofu linakuwa sugu. Tano ni maumivu ya jino, yani toothache. Changanya sehemu 5 za asali na sehemu moja ya mdalasini na tumia kwa maumivu ya jino. Dondoshea kwenye jino au meno yaliyoathirika hadi maumivu yatakapotoweka. Sita ni vidonda vitokanavyo kwa magonjwa ya kulala kwa muda mrefu, yani canker sores. Chukua saladi ya kupaka vidonda iliyochanganywa na asali pamoja na mdalasini kwenye chai ya raspberry nyekundu. Hii ni dawa nzuri ya kuondoa maumivu makali ya canker sores. Namba 7 ni helemu, yani cholesterol. Kupitia majaribio ilithibitika kuwa kipimo cha helemu cha watu waliokuwa na afya nzuri kilishuka kwa wastani wa 10% katika muda ulio chini ya masaa mawili baada ya kunywa bilauri moja yenye vijiko viwili vikubwa vya mdalasini iliyochanganywa na chai ya moto. Kinywaji hiki kilitumika kutwa mara 3. Kilifanya kazi nzuri ya kushusha kiwango cha helemu mwilini, anasema Maalim Shafii The Don. Madhara yaletwayo na vyakula vyenye mafuta yanaweza kudhibitiwa kwa matumizi ya mara kwa mara ya chai hii pamoja na chakula chako. Hii imeripotiwa na mtafiti maarufu aitwaye Dr. Alexander Aried na Eric Vogelman. Ugunduzi wao uliyakinishwa kwenye jarida mashuhuri la kitiba la Denmark mnamo Julai ya mwaka 1994.
Vilevile, uchunguzi mwingine ulibainisha kutoa matumizi ya kila siku ya asali safi hupunguza viwango vya helemu. 8 ni mafua. Mafua yameshaeleweka ya kwamba hupotea au huondoka kabisa baada ya masaa machache baada ya waathirika kutumia kijiko kimoja cha asali vuguvugu iliyochanganywa na robo kijiko cha chai cha mdalasini. Mchanganyiko huu ni mahususi katika kusaidia kuondoa chafya na kuvimba koo. Namba 9 ni ugumba, yani infertility. Maalim Shafii the Don anasema asali inaaminika kuamsha hisia. Wapenzi wa jinsia zote mbili wanashauriwa kunywa angalau vijiko viwili vya mezani kila siku kabla ya muda wa kulala. Mdalasini umetumika kwa muda mrefu kwenye dawa za Kihindi na Kichina ili kuongeza uwezo wa uzazi kwa kina mama wenye kuhitaji kuzaa. Mdalasini huchanganywa na kiasi cha asali na kufanya mgando ambao hupakwa kwenye fizi za meno na kunyonywa na kuingia mwilini taratibu. Familia moja iliyokuwa haina watoto ilitumia mgando huu kwa mafanikio na kupata mapacha wa kike baada ya kushindwa kwa muda wa miaka 14 kupata mtoto. Walikuwa wameshakata tamaa ya kupata mtoto hadi waliposikia kuhusu mchanganyiko huu wa asali na mdalasini. Namba 10 ni mchafuko wa tumbo. Asali imetambuliwa kwa kipindi kirefu kama dawa ifaayo kuondoa mchafuko wa tumbo pamoja na kichefuchefu. Maalim Shafii the Don anasema ongeza kiasi kidogo cha mdalasini na hii tiba ya kimaajabu itapunguza maumivu yaletwayo na vidonda vya tumbo. Kula asali pamoja na mdalasini huweza kuondoa mchafuko wa tumbo na utumbo uletwao na gesi. Hii ni kwa mujibu wa uchunguzi mahususi uliofanywa huko India na Japan. 11 ni ugonjwa wa moyo. Maalim Shafii the Don anasema unaweza kukinga kupata ugonjwa wa moyo na kuzuia mkusanyiko wa mafuta kwenye mishipa ya damu kwa kula asali na mdalasini mara kwa mara. Kula asali kwa kupaka kijiko kimoja kwenye mkate wakati wa kifungua kinywa kila siku. Tiba hii ya maajabu iliweza kupunguza kuganda kwa mishipa ya damu kwa 74% ya wagonjwa walikuwa katika nyumba za kutunzia wagonjwa, kama ilivyoonyeshwa katika moja ya utafiti. 12 ni shinikizo la damu. Shinikizo la damu pamoja na matatizo yaambatanayo na maumivu ya kifua na kizunguzungu yalitoweka kutoka kwa wagonjwa wengi wiki chache baada ya watafiti wa Kitaliano kuwapa dozi za mara kwa mara za asali iliyochanganywa na mdalasini. Vipimo vya shinikizo la damu vilionyesha ukawaida na wote 137 waliofanyiwa jaribio hilo waliripotiwa kujisikia vizuri baada ya wiki chache za tiba hii ya ajabu. 13 ni kinga ya mwili. Maalim Shafii the Don anasema kinga yako ya mwili itaongezeka mara 3 zaidi ikiwa utatumia mara kwa mara asali na mdalasini kwa pamoja. Wataalamu wanasema utafiti wa kitiba unaonyesha kwamba hazina kubwa ya vitamini na madini pamoja na michanganyiko mingine iondoayo magonjwa pamoja na kinga itolewayo na chembechembe nyeupe za damu husaidia kuzuia magonjwa na kuharibu virusi na bakteria. 14 ni ukosefu wa nguvu za kiume, yani impotence. Asali ina historia ndefu ya kuamsha uume pamoja na kuwa na dawa madhubuti ya kuponyesha uhanisi. Kutokana na uwezo wake kama chaji, asali ilipigwa marufuku kwa makasisi katika baadhi ya dini za kimashariki mwa dunia. Mwaka jana watafiti wa Kiaustralia waligundua kwamba asali ina uwezo wa kupelekea mwili kutoa homoni mbalimbali kama ilivyo kwa mdalasini. Katika Afrika ya Kusini, mabaharia wamekuwa wakipaka asali katika sehemu zao za nje za uume ili kuongeza stamina zao. 15 ni kutokuchaguliwa kwa chakula, yani indigestion. Vijiko viwili vya asali iliyonyunyiziwa mdalasini kabla ya mlo huondoa kiungulia, na wataalamu wanasema kwamba asali husaidia kutolewa kwa juisi zinazotumika kuchaguliwa kwa vyakula tumboni, na mdalasini unaongeza spidi ya kuchaguliwa kwa vyakula. 16 ni flu au influenza. Tafiti moja ya Kihispania imethibitisha kwamba aina ya dawa moja ya asili ya ajabu ambayo huharibu vimelea waletayo flu ni asali.
17 ni umri wa kuishi. Unaweza kuishi kufika hadi miaka 100 na kufurahia maisha ya afya na madhubuti kwa kunywa kila siku kikombe cha baridi cha chai ya mdalasini na asali. Kutengeneza kinywaji hiki kitamu, weka vijiko 4 vikubwa vya mdalasini katika vikombe 3 vya maji na koroga kwa dakika 10. Kunywa robo kikombe kutwa mara 3 au kutwa mara 4, na hivyo utakuwa na kinywaji kingi. 18 ni chunusi. Changanya vijiko 3 vya asali pamoja na kijiko kimoja cha mdalasini na pakaa kwenye chunusi. Uwezo wa asali kuua bakteria utaufanya uso wako kuwa wa kawaida katika muda wa wiki 2. 19 ni kuumwa na wadudu. Kwa wadudu wenye sumu kali, paka asali na mdalasini moja kwa moja kwenye sehemu zilizoathirika. Rudia tena hadi viuvimbe vinapotoweka. 20 ni madhara ya ngozi. Maalim Shafii the Don anasema fanya kama alivyoelekeza awali. Rudia kufanya hivyo hadi hali itakapokwisha kwa kutumia asali na mdalasini. 21 ni kupungua kwa uzito. Waweza kufurahia vyakula vyote unavyovipenda, kuwa na afya nzuri na kupungua uzito wa mwili ambao hauhitajiki kwa kula chakula chenye nguvu na ladha nzuri kilichojaa vitu viwili muhimu vya asili ambavyo ni asali na mdalasini. Unachohitajika kufanya ni kuhakikisha unavitumia vyote kwa kiasi katika mapishi yako. Vile vile, wataalamu wanasema unaweza kuondoa mabonge ya uvimbe wa nyamanyama nje ya mwili kwa kuanza siku yako kwa kutumia vijiko viwili vya asali iliyochanganywa na kijiko kimoja cha mdalasini ndani ya bilauri ya maji vuguvugu. Na urudie mchanganyiko huu kabla ya kulala. Wakati wa kipindi cha baridi kinapokaribia, ambacho kinaambatana na mazoezi machache, kuongeza hivi vitu viwili vya asili katika chakula ni mwafaka. Pia kinywaji hiki vuguvugu kimeshahakikishwa na wataalamu wa lishe kwamba hupunguza hamu ya kula pamoja na kuleta joto mwilini. 22 ni saratani, yaani kansa. Utafiti uliomalizika karibuni huko Australia na Japan umeonyesha kuwa asali ina uwezo mkubwa katika tiba ya mgonjwa anayetumia madawa ya kutibu saratani. Katika tafiti iliyofanywa kwa wagonjwa walikuwa wanaugua kwa kiwango kikubwa katika saratani ya mifupa na tumbo, wale waliokuwa wakitumia kila siku dozi za asali na mdalasini walionyesha maradufu kupata nafuu kuliko wale waliokuwa wakitumia madawa ya saratani peke yake. Maalim Shafii the Don anasema tuliwapa kijiko cha mdalasini na asali kutwa mara 3 kwa mwezi. Wengine waliendelea na milo ya kawaida. 23 ni uchovu, yaani fatigue. Upo ushahidi mpya kwamba sukari asilia zilizopo kwenye asali zina uwezo wa kuongeza nishati mwilini zikitumika ipasavyo. Sukari hizi zinaweza kuwasaidia wazee na wengine wanaosumbuliwa na uchovu. Wataalamu wanapendekeza kuchanganya nusu kijiko cha asali katika nusu bilauri ya maji, nyunyizia mdalasini na kunywa masaa 2 baada ya kuamka asubuhi. Kunywa tena saa 9 alasiri wakati nishati inapoanza kushuka, anashauri Maalim Shafii the Don. Na baada ya wiki moja faida yake itaonekana. Asali na mdalasini kama kichocheo cha nishati mwilini, na hili linatambulika kimataifa. 24 ni kuvimba nyayo, yaani sore feet. Maalim Shafii the Don anasema chua asali na mdalasini vuguvugu katika nyayo zilizoathirika baada ya siku ndefu na kazi au baada ya mazoezi marefu. Rudia kila siku, alafu nawisha nyayo zako kwenye maji baridi na vaa viatu. 25 ni harufu mbaya kutoka mdomoni. Waamerika wa Kusini wanasukutua kwa kutumia asali na mdalasini pamoja na vuguvugu kila asubuhi ili kufanya harufu toka mdomoni kuwa nzuri na safi kiasilia. Katika Asia ya Kusini Mashariki, watu hula kijiko cha mdalasini na asali kuondoa harufu mbaya mdomoni. Wataalamu wanaamini kwamba uwezo wa kuua bakteria uliopo kwenye asali ndio unaopigana na harufu mbaya itokayo mdomoni. 26 ni kupungua kwa usikivu, yani hearing loss.
Dozi za kila siku za asali na mdalasini hufanya hali ya usikivu kuwa makini kama ilivyogunduliwa na Wagiriki wa zamani. Kwa leo tutaishia hapa. Wakati wote ulikuwa na mimi Ibrahim Nuhu, na unaweza kumpigia Maalim Shafii The Don kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz.